Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu. Tunazidi pia kuomba
Kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba
tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba
kwa njia ya heshima na amani.
kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali.
Tafadhali.
Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza. Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi. Kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma. Tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Ndio muite.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio. Naomba Adui Nyang.